Towards clinching the presidency come the 2022 general election. Now, Ngilu warned that the clashing duo and their NASA co-principals, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, that they stand to lose their stub at the country's top seat should each decide to go solo. Governor Ngilu expressed confidence that the united the four politicians stood a better chance.
Wanafanya biashara. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na wale wengine tunataka kuwa kwa serikali, ni lazima tushikane pamoja na tulete mmoja wetu awe rais wa Kenya na si tuwe kwa serikali. Lakini tukisema kila mmoja anaenda peke yake, tulijaribu hiyo njia, nilikuwa huko 92 tulikuwa kila mtu anaenda kivyake, 97 kila mtu alienda kivyake, tunashindwa na Nyayo. 2002 tulikuwa pamoja, tukashinda Nyayo na Uhuru mara moja. Sasa hawa wanataka kurepeat kitu ambayo tulifanya kwa nini?
Nyeri Town Member of Parliament Ngunjiri Wambugu has stated that Jubilee Party's priority is ensuring that they deliver the Kiambaa seat in the upcoming by-elections. Now, Ngunjiri, who was speaking in Nyeri, said that the current discussions on forming coalitions with other parties will only make sense if they convince the masses that as a party,